Kwa jina naitwa CPA Mote Eliud, ni Deputy Director, mkurugenzi msaidizi wa Fisher Records, ambayo makao makuu yetu yapo Dar es Salaam, na tumekuwa tukishughulika na sana kuzalisha miziki mbalimbali pamoja na kufanya matamasha mbalimbali na kuna ukuzaji wa vipaji. Sisi kama Fisher Records tuliona kuna changamoto kubwa sana ya namna ambavyo taka zimekuwa zikitupwa, lakini kumekuwa kuna enforcement ambayo imekuwa ikifanyika na halmashauri mbalimbali na baadhi ya taasisi mbalimbali za serikali kwa ajili ya utunzaji wa takataka, hasa utupaji wa takataka ovyo. Lakini tukaja kugundua changamoto ambayo imekuwa kubwa kwa wananchi, wanalazimika kutupa takataka lakini hamna mahali pa kutupa. Hivyo wengi wamekuwa wakitembea nazo kwenda mwendo mrefu wakiwa wameshika takataka mkononi na kusababisha kumekuwa na uharibifu mkubwa wa mazingira. Kama hivi tunaona na mafuriko, mitaro inaziba kwa sababu takataka hazitupwi mahali ambapo ni salama, ambapo panastahili kutupwa. Hivyo tukaanzisha kampeni ya kuweka dustbin, na hii kampeni pia tukiwa pamoja na washirika wetu tunatarajia kuifanya nchi nzima. Hapa Bagamoyo imekuwa ni sehemu ya mwanzo tu, na tutaanza na Bagamoyo. Kama hivi tumeanza kwenye soko, tutakuja kwenye mitaa ya Bagamoyo, tutaenda na public place mbalimbali za Bagamoyo. Baada ya kumaliza tutahamia wilaya nyingine mpaka tutakapokuwa tumekamilisha nchi nzima, ili kusaidia azma ya serikali ya utunzaji wa mazingira na kupunguza hizi shida ambazo zinatokana na kutokutunza mazingira vizuri. Kwa Bagamoyo tumeanza na dustbin 10 ambazo zina thamani ya milioni 5 kama na laki 3 na kitu hivi. Kwa hiyo tumeanza kwa hatua ya awali, lakini baada ya hapo tutafuata katika sehemu nyingine.
Kwa nini Bagamoyo? Na utuambie labda huo mpango, licha ya kwamba mtaifikia nchi nzima, ni mpango wa muda gani?
Okay, asante. Mpango wetu ni wa miaka 3 kufikia nchi nzima, lakini pia tuliona tuanze na Bagamoyo kwa sababu kwanza Bagamoyo ni mji mkongwe, mji wa kitalii. Bagamoyo ikiwa safi tutaongeza pato kubwa la taifa kwa kupitia hii Bagamoyo, kwa sababu Bagamoyo ni mji watu wengi wanapenda kutembelea, lakini pia kuna rasilimali nyingi, kuna bandari inataka kuwekwa. Kwa hiyo Bagamoyo ikiwa safi tunaamini ita portray image ya nchi yetu, sababu watu wengi wakiwa wanakuja Tanzania, wageni wengi wanatembelea Bagamoyo, lakini pia kwa sababu za kiuchumi Bagamoyo ikiwa safi. Lakini hata kama soko la samaki, watu wengi hawapendi kutumia masoko ya samaki kwa sababu ya usafi. Wakija hapo unakuta kuna uchafu huko mwingi sana umesambaa chini. Kwa pia ili kukuza uchumi wa eneo kama hili kwenye soko ni kuwasaidia kutengeneza mazingira yawe safi ili kila mtu anapokuja kwenye soko kama hili awe comfortable. Kampeni yetu tumeipa jina la mazingira safi kwa afya yako.
Nataka nijue licha ya kutoa dustbin ambazo zinasaidia kwenye usafi, unafikiri wananchi wana elimu ya kutosha kuhusu jinsi ya kuzitumia hizi dustbin?
Okay, asante. Sisi Fisher Records kwa sababu pia tuna kazi yetu moja tunayofanya ni kuandaa matamasha. Pia kwenye matamasha yetu tutakuwa tunatoa fursa ya kutoa elimu ya utunzaji wa mazingira. Lakini tunaamini pia tukileta dustbin kama hivi leo tumefanya warsha, pia watu wamepata elimu kwa ajili ya utunzaji, kwa ajili ya utunzaji wa mazingira. Kwa hiyo tutakuwa tukiendelea kutembea, tunapeleka, tutakuwa tunafanya warsha hizi fupi fupi, lakini pia kwenye matamasha yetu yote tutakuwa tukifanya Fisher Records, pia yatakuwa yana ujumbe wa utunzaji wa mazingira.
Tumeona Moshi ikiwa ni moja kati ya mkoa ambao unasifika kwa usafi sana. Je, na tunaifikiria pia Moshi kuipelekea dustbin?
Kama nilivyosema awali kwamba dustbin tutaenda nchi nzima, lakini pia tutakuwa tunajaribu kuangalia sehemu zenye uhitaji zaidi, ndipo tutazipa priority ambazo zina uhitaji zaidi. Kwa hiyo tutafanya tathmini, tutaona mahali ambapo pana uhitaji zaidi. Kama tulifanya tathmini, tukaona Bagamoyo pana uhitaji mkubwa wa dustbin, kwa hiyo tukaona tuanze na Bagamoyo, na kwa umuhimu wa Bagamoyo kwa sababu ni mji mkongwe, mji wa kihistoria na mji wa kitalii pia.
We're presenting Roc TV, transforming lives.
Roc TV, transforming lives.